Karibu kwenye Sport Update ya BIESHINE TV, kipindi ambacho kinakujia siku za Jumapili kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri kitaifa pamoja na kimataifa. Wikendi hii michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika iliendelea katika hatua ya robo fainali. Simba Sport Club walikuwa wenyeji dhidi ya Al Ahly ya jijini Cairo nchini Misri, mchezo ambao ulipigwa siku ya Ijumaa saa 3 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Bao la Ahmed Koka katika dakika ya 5 ya mchezo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo huo na kuwafanya Ahly kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ugenini. Simba watakuwa na kibarua kigumu cha kuwakabili Ahly katika mchezo wa pili wa robo fainali utakaochezwa Aprili 6 jijini Cairo nchini Misri, huku wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wao wa kwanza. Young Africans walikuwa wenyeji wa mchezo uliochezwa hapo jana dhidi ya Mamelodi Sundowns, Masandawana wa nchini Afrika Kusini, katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya bila kufungana. Michezo mingine iliyomalizika kwa sare ya bila kufungana ni Esperance de Tunis dhidi ya ASEC Mimosas, TP Mazembe dhidi ya Atletico de Luanda. Hii ni Sport Update ya BIESHINE TV. Baada ya breki ya FIFA ya wiki moja, ligi kuu nchini Uingereza iliendelea tena hapo jana kwa michezo minane. Bournemouth wakiwa katika dimba lao la nyumbani waliibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Everton. Chelsea walitoshana nguvu na Burnley katika dimba lake la nyumbani la Stamford Bridge. Newcastle United wakitokea nyuma waliibuka na ushindi wa magoli 4-3 dhidi ya West Ham United. Magoli mawili ya Barnes akitokea benchi katika dakika 83 na 90 mwishoni mwa mchezo huo yalifanya Newcastle kuibuka na ushindi huo katika dimba lake la nyumbani. Na mchezo wa mwisho siku ya jana uliopigwa majira ya saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki katika jiji la London ulizikutanisha Brentford dhidi ya Manchester United, mchezo ambao ulishuhudiwa magoli katika dakika za nyongeza na kutamatika kwa sare ya bao 1-1. Jumapili ya leo ligi hiyo itaendelea kwa michezo miwili. Liverpool atakuwa nyumbani katika dimba lake la Anfield kualika Brighton majira ya saa 11 jioni. Manchester City watawakaribisha Arsenal the Gunners katika dimba lao la Etihad majira ya saa 1:30 magharibi kwa saa za Afrika ya Mashariki, mchezo ambao unaibua hisia kali kwa wadau wa soka duniani. Hii ni Sport Update ya BIESHINE TV.
BIESHINE TV. All you want.